Sasa ngoja mmoja alikuwa anachapiwa.
Nawaza kabla haja huyu hapo.
Walikuwa wanamchapa na uji. Alikuwa ungui.
Bafuni huko. Sasa namuuliza, kuna msaidizi anamsaidia naye ananichapa, anamsaidia huyo mganga, yeye haingii kule, kuna msaidizi sasa anasaidia, anamchapa na huo uji.
Anayemchapa nani bafuni?
Yaani mpaka nilichoka, nikasema, nikaona hivi hii ni dunia au vipi?
Hii ni dunia au ni vipi?
Nikasema sio dunia, sijui ni wapi. Yaani nikawa nimechanganyikiwa, sina hata la kufanya mimi. Lakini sasa kilichonisukuma kwamba niache kwenda kwa mganga yule,
Sharti cha pili
sharti la pili,
au pengine umesahau.
aisee, nipa masharti mengi mengine nimesahau. Sharti lingine, yani unachanjwa kuanzia utosini hapa, hizi chale ina maana zinaenda kwa mstari hivi hadi nyuma huko hivi, alafu anavaa kanga
Zinanyoka. Yaani sasa zikikuchanja hapa zikifika anakwepesha.
mpaka huko huko, piga mraba, yani mstatili wa shuleni tunapotoa tunasema unaweka alama, kwa maana hizo alama akiweka ndo
Sehemu za kupita chale.
yani kama tena huko hivi kisu chenye mshikio mwekundu. Nasema hey, pengine tutasahau hapa. Lakini sasa mzazi mwenzangu yeye alikuwa anaitika, lakini hana wazo la kwenda kushiriki yale matendo.
Anaitika tu yeye.
Anaitika, wazo la kushiriki matendo yale halipo. Lakini yule mganga naye anahisi kwamba huyu mama atakimbia.
Wewe sasa.
Nikaanza kufikiria. Nikasema sasa hivi vyote na maana vitamponyesha. Naomba nielekeze kwamba vinafanyaje. Bata ana kazi, njiwa ana kazi, sijui kisu hicho chekundu kina kazi. Nikasema mimi bwana hapa nimeshindwa. Akasema mama, usinitanie. Kama Mungu wako anafanya kazi, usingekuja hapa. Nikasema kama Mungu wako anafanya kazi na ukashindwa, usingekuja hapa.
Kama Mungu wako
Nikasema mzee, Mungu anafanya kazi. Na kama nimeshindwa, yaani nimechoka, kama niue sasa nitafanyaje?
ukaanza kujitutu. Hapo ndo unajitutumua sasa. Ndio akasema Mungu anafanya kazi.
Nikasema Mungu anafanya kazi.
Akasema usitanie.
Kama nimechoka kwa masharti yake, ina maana nimwachie Mungu. Akasema ukamfuate huyu Mungu wako, ila huyu mtoto atakuwa anaendelea kuja. Nikasema sijui kama utamfanya aje hapo, mimi sirudi siji. Akasema sasa tutapambana na wewe. Nikasema wewe kapambane huko. Yaani tulikuwa tumekaa jirani na huyu mtoto. Sasa katika kuendelea kuhubiri ile redio, huyu mtoto anaongezeka, yani ile kupiga sauti, ile anapiga sauti mpaka kwa jirani kule wanasikia. Unapoendelea kuomba na yeye anaendeleza hivyo, mwisho akaanguka na redio ile. Yaani yule mtoto alikuwa ameshika ile redio, nikamwambia hebu sogea nayo hapo.
Hapo nimekuelewa.
Akasogea yule mtoto. Nikasema sogea kabisa hapo.
Kwa huyu sasa.
Maana nikaona ana vibrate. Nikasema sogea nayo hapo, akasogea.
Msogelee.
Akasogea. Unapozidi kuomba, yaani ana vibrate ni hatari. Nikasema sasa hapa kama amedondoka sasa nifanyeje? Amedondoka sasa.
Si uko unasali wewe?
Chini. Na sasa Mungu wangu hakuna hajanisaidia.
Na mkuti na anasemeje?
Nikamwacha hivyo hivyo baada ya kumuombea, kumuombea tena kumuombea yale maombi. Yaani kama yale maombi ni Mungu tu aligusa, yani kama namuombea ni yeye.
Okay.
Akazinduka Mungu wangu, nikafurahi. Nikasema hebu weka hapo, funua hiyo shati yako, weka hapa kifuani hiyo redio.
Redio.
Yaani ile nikasema sogeza hapa katikati kwake sasa. Akakatumbukiza kale karedio kadogo. Akatumbukiza hapa. Alikwenda moja kwa moja chini na hapo karedio. Nikasema sasa hapa cha msingi ni kushika yale maelezo. Ni redio gani? Ni nani? Na yuko wapi? Nitafuatilia. Niende huko huko.
Kama iko Mbeya.
Kama yuko hata yuko wapi? Yaani hapa nitauza hapa nyumbani, nitaenda huko huko.
Utauza mji.
Sasa nitafanyaje? Mimi nahitaji mtoto, sio nyumba, nyumba nitaipata. Umeona? Nikaendelea. Akataja namba zile na mahala hapo kwamba ni sai nyuma ya serikali hapa, yaani hapo. Wakati huo wa bodaboda ni 3000 kutoka nyumbani mpaka huko ni 3000 kwa ndugu yako baada ya kujua jua kidogo. Nikasema hainisumbui 3000 Ila jamani, jambo likikupata kama unakuwa mwenda wazimu sijui. Akasema sawa. Nikampigia wa bodaboda simu. Nikasema wewe kuna sehemu kwa panaitwa Sai. Kuna wachawi na kuna majini bwana. Mimi nimesimama na yule mtoto na yeye amesogea pembeni.
Mume wako sasa. Kuna mtu anampigia simu sasa rudi.
Rudi nakuja kuna majini huko bwana. Wewe wewe. Nasikiliza kabisa anapoongea, yani ile simu ni kama ilikuwa kwa sauti ambayo nasikia mimi. Anarudi yule sasa mzee anakuambia eti pana majini bwana.
Hapa.
Tutaongezea. Mimi bwana ndo narudi. Nikasema ise tutakutana baadaye, nenda. Mimi ndo naingia. Tumekubaliana.
Ngoja kwanza.
Tufike hapa.
Ngoja kwanza.
Na
Yeye aligeuzia pale.
hakugeuza, ina maana roho wake wa kishetani yule anamwambia rudi. Sasa kuona mimi nimekamia kabisa, nimwambia ndugu yangu tutaonana baadaye. Mimi ushuhuda nimeshapata, inaonyesha hapa mahala mtoto wangu atapona. Kanisa sinaliona ile hapa, wewe nenda tu, bye bye. Basi tuende hivyo hivyo. Nikasema mimi yani niko kabisa, wewe kama hivyo hivyo nenda.
Ah, kama hivyo hivyo nenda.
Wewe nenda tu. Sasa kufika hapa ameanza kuvibrate.
Mtoto.
Hatujaingia humu ndani na vibrate. Wayo na masauti yale tena. Akasema safi ni humu.
Humu.
Tukafika tukaandikisha pale. Akasema hata kama umeandikisha lakini mimi kule sitaingia. Nikasema usijali, mimi nipo nitaingia. Wewe shida iko wapi?
Hapo mume ndio muoga sasa.
Yeye anaogopa.
Anasema huko siingii.
Yaani anaogopa ikiwa mimi nawaza kwamba nikipoteza huyu mtoto huyu sitampata kama huyu, nitampata mwingine lakini hatakuwa kama huyu. Mimi niko tayari kufa popote pale. Yeye akasema mimi siingii. Sasa muda ndugu yangu ukawa umeisha, hatukuingia. Lakini tulipofika hapa katika tukao maeneo haya hapa nyuma, cha kwanza tukapambana na wewe.
Chini.
Yaani bado haijanoga noga. Tukakutana. Nikasema asante Mungu. Hapa mahala asikudanganye mtu ndugu yangu. Mimi mtoto wangu amepona, nimekuja naye nyumbani wanamshangaa hivi, yaani nyumbani wanaambizana.
Nyumbani.
Wanaambizana kile pale kijijini, wanasema mtoto wako amepona ndugu yangu. Siku hizi na biashara zake amefungua. Dukani amefungua, mgahawa amefungua, wenyewe alifunga. Sijui nini na nini. Yaani mambo mengi, yaani Mungu ametenda maajabu. Yaani ni maajabu cha kulipa huwezi kulipa, ila kama walivyosema ni upendo.
Amina.
Umtolee Mungu upendo, atakujalia kitu chochote. Siku moja hata uwe na moyo mgumu utajitolea kwa hali anavyokutendea Mungu. Mungu wa mahali hapa na watumishi wa humu ndani na mama mtumishi alimtia moyo sana mama yule.
Amina.
Yaani anaeleza yale mambo yanatia nguvu kwamba upate moyo kwamba Mungu yupo, anasaidia, alikuumba, ana maana na wewe. Asante mama mtumishi.
Amina.
Kuna jambo nilimtia moyo mpaka leo hii naelekea kwenye kwenda kwenye utajiri, na nikijaliwa na wote umejaliwa.
Amen.
Nashukuru sana.
Amina.
Kwa hiyo hapa mahala ukiingia, hujaingia mahala pa wasiwasi, mahala pa shida.
Na ngoja kwanza, hawajakutafuta kule kanisani.
Yaani wananifuatilia ni hatari, wananifuata hadi dukani.
Saizi. Si umeloga?
Najua kwamba nimenoga ndugu yangu wewe.
Mlishindana hapo.
Nikasema haiwezekani alivyo.
Alikuja dukani. Akakwambia mpendwa, Mungu akubariki.
Alikuja dukani. Ananieleza vizuri, lakini picha yote na movie yote nawaza huku. Yaani nawaza kweli kwamba hivi ni kweli Mungu amenitendea. Naona kweli amenitendea, amefanya mambo ya ajabu.
Amina.
Na watoto wangu walikuwa wanapata matatizo wamefunguliwa, hawana matatizo saa hizi.
Amina.
Yaani asante Mungu, namshukuru sana.
Amen. Mungu akubariki.